Sam. Ready for you, my brother.
Whoa.
How you doing?
Brother, brother, look, oh my God, look at you, man.
You know how it's supposed to be done.
Yeah, bro.
Yeah. Have a great morning.
Good.
Good morning.
Yeah.
Good morning.
What
How are you? Komasava?
Wow, what's up?
Bado
It's like this.
Chali.
Yeah, bana, nyota wa muziki kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz na CEO wa record label kubwa kabisa ya muziki kutoka nchini hapa. Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye actual bado anaendeleza gurudumu la kupush muziki wa Bongo Flava kimataifa, lakini pia anachukua jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba muziki wetu unaheshimika katika mataifa mengine ya nje. Tukiangalia sasa hivi almost kama ana wiki mbili kama sio tatu yupo huko nchi za nje, na tunaona still anafanya meeting na watu wakubwa, lakini pia amekuwa akitengeneza connection kubwa sana za wasanii wengine wakubwa, watu wengine maarufu ambao wameteka mitandao nchini Marekani, Dubai, Ufaransa and all that. Sasa hii sio mara yake ya kwanza pia, ukiangalia hata ile trip yake ya mwezi, ilikuwa mwezi wa 5 kama sio mwezi wa 6, pia alivyoenda Ufaransa wapi, tumeona alikuwa anafanya tour tofauti tofauti kukutana na watu, lakini pia kuconnect na watu na kutengeneza connection kubwa sana ambayo itakuwa ni kama njia sahihi kabisa ya kupitisha mziki wake uweze kufika mbele sana. Siku kadhaa zilizopita tumeona ana bang na mmoja kati ya mchezaji mkubwa sana duniani ambaye anakichapa pale Juventus, lakini pia raia wa Ufaransa, namzungumzia Paul Pogba. Tukaona picha zikawa nyingi sana, lakini pia videos zikawa zinasambaa kibao sana kuonyesha kwamba hapa kuna connection kubwa sana, lakini pia wamekuwa na watu ambao wana connect katika vitu tofauti tofauti na urafiki huu umekuwa wa kudumu. Ukiangalia pia hata Diamond akiwaga anaachia recent project zake, Pogba amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anasimama kipaumbele sana na kusupport, lakini pia kupush katika namna moja au nyingine. Sasa kitu kikubwa ambacho watu still bado wanaendelea kujivunia kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote wanamuita hivyo, ni kwa namna show zake ambazo anazifanya nje bana. Diamond amekuwa mnoma sana kwenye stage, lakini pia ukiwa unataja wasanii hapa kutoka Afrika ambao akipanda kwenye stage kwanza anakuwa na energy ya kutosha, lakini pia anakuwa anaiteka ile cloud ya watu ambao wanakuwa wanazunguka pale. Mmoja kati ya interview niliwahi kumsikia katika miaka ya nyuma sana, aliwahi kusema kwamba akishaenda kuperform anatakiwa aache historia kwa mashabiki, mpaka hata wakirudi nyumbani wakikaa wanasema ile performance ya Diamond ilikuwa ya moto sana, na hichi kitu ndio maana anaendeleza kukifanya. Ukiangalia hata katika show yake Afro Nation still mambo yalikuwa mengi sana, wakasema kwamba Mnyamwezi ameperform msichana, lakini pia kuna namna fulani hivi watu hawakuwa wamejaa. Mtoto mdogo kama Lema anaperform usiku, Diamond anaperform mchana, mchana kweupe. What's popping? Shida ilikuwa nini? Lakini baadaye akaja kumention akasema kuna namna moja au nyingine, mziki wa Tanzania bado haujafika katika level ambayo unaweza ukapewa heshima kubwa sana ukiachana na Nigeria. Nigeria wamekuwa ni watu ambao pia majina yao ni makubwa sana, hata promoters wa nje wamekuwa wakiwaamini sana, kwa sababu tumeona wenyewe wamekuwa ni kama mwendelezo wao kufanya show nyingi sana za nje. So kitu ambacho akakiomba Diamond ni kwamba tuendelee kumwombea, lakini pia tuendelee kusupport kazi ya muziki wa Bongo Flava na baadaye matunda yatakuja kujipa sana. Sasa this time pia tumeona alikuwa na show Dubai ambayo imejirudia mara kadhaa katika moja kati ya club kubwa sana maarufu kutoka nchini Dubai, na tumeona watu wanaendelea kubang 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 kinoma noma. Sasa big news ni kwamba Barcelona huko Hispania, Ulaya kabisa, sasa tunaona ametangaza show ambayo itakuwa tarehe 28 mwezi Julai, mwezi huu, mwezi wa 7, ambayo show itakuwa kubwa sana pia. Lakini pia ukiangalia Diamond Platnumz sio mtu wa kitoto actually. Ukiona ametangaza show imetangazwa show bana ni tarehe fulani mwezi fulani, basi maandalizi yake ni anakuwa hatari sana. So big shout kwake, lakini pia big shout kwa watu wote ambao tunasupport muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tunakuwa na watu ambao tuko in front na muziki wetu, lakini pia tunakuwa tunakaa katika point ambao kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika katika level fulani na inafanya vizuri sana. Bana, hii ni Kilwa Online TV, mimi naitwa Bounce. Make sure una subscribe kwa YouTube channel yetu, lakini pia kama unatia hoja tano notification, hakikisha una tano notification ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kiburudani ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Lakini pia bila kusahau kutufollow katika social network zetu zingine kama Instagram, Facebook, Twitter, zamani AR Twitter, sasa hivi unaitwa X, kwa Kilwa Online TV. Utakuwa umetisha sana. Follow my official account on Instagram, natumia bounce_tz. Utakuwa umetisha sana. See you next time. Bye bye.
Brother, look, oh my God, look at you, man.
You know how it's supposed to be done.
Yeah, bro.
Yeah. Have a great morning.
Good.
Good morning. How are you? Comment ça va?
Comment ça?
Bado bado nini?
It's like this.
Zuchu bado. Tayari.